Hujambo na karibu katika simulizi ya matukio na habari ambayo tumepata nafasi ya kukuandalia kwa wakati huu kupitia SAUT Digital. Tutangaza na kumulika sehemu ya habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo. Msimulizi wako anaitwa Martin Nyoni. Na tuanze simulizi zetu kwa kuangaza na kumulika habari za kitaifa. Wakristo wote duniani hii leo wanaadhimisha siku ya Alhamisi Kuu, ambapo ni ukumbusho wa karamu ya mlo aliyokula Yesu Kristo na mitume wake 12 kabla ya kukamatwa, kuhukumiwa, kuteswa, kusulubiwa na kufa msalabani. Padre Pascal Ighondo kutoka Vatican amesema kuwa Alhamisi Kuu ni siku ya kwanza katika sikukuu tatu za kuadhimisha fumbo la wokovu: Pasaka, mateso, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Padre Ighondo amesema maadhimisho ya fumbo hilo kuu la Pasaka yanaanza kwa adhimisho la karamu ya mwisho. Hii ni adhimisho kuu moja linalodumu kwa muda wa siku tatu, yaani Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Takatifu. Ameeleza kuwa siku ya Alhamisi Kuu kanisa linaadhimisha mambo makuu matatu, ikiwa ni kuwekwa kwa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, sakramenti ya daraja takatifu la upadre na amri kuu ya mapendo. Meli MV Mwanza hapa kazi tu inayojengwa katika bandari ya Mwanza imeanza kufanyiwa majaribio huku ujenzi wake ukifikia asilimia 93. Akizungumza baada ya kushuhudia majaribio ya meli hiyo, waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema majaribio ya meli hiyo yatafanyika kwa awamu tatu kwa kuzingatia viwango vya kimataifa ISO kabla ya kuanza kutoa huduma. Profesa Mbarawa amesema ujenzi wa meli hiyo inayogharimu zaidi ya shilingi 125 bilioni ulianza Septemba 2019 na unatarajiwa kuanza kutoa huduma ya usafirishaji wa abiria na mizigo mnamo mwezi Julai 2024. Meli hiyo yenye uwezo wa kubeba abiria 1200, tani 400 za mizigo, magari madogo 20 na makubwa matatu, itakapokamilika inatarajiwa kutoa huduma ndani ya Ziwa Victoria katika nchi za Tanzania, Kenya na Uganda. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezitaka kampuni za gesi za majumbani kuhakikisha wanapeleka nishati hiyo katika shule ambazo bado zinatumia kuni na mkaa kama nishati ya kupikia. Majaliwa amesema hayo katika banda la Taifa Gesi kwenye kongamano la wadau wa elimu lililofanyika jijini Dodoma. Amesema anatambua juhudi zinazofanywa na kampuni mbalimbali za gesi ikiwemo Taifa Gesi katika kampeni ya matumizi ya nishati safi nchini. Waziri Mkuu amesisitiza kuwa kuna haja ya kampeni hiyo kuelekezwa kwenye shule ili kupunguza matumizi ya nishati ya mkaa na kuni. Afisa mtendaji mkuu wa wakala wa vipimo Tanzania Bibi Stella Kamvya amewataka watumiaji wa vipimo nchini kuvitumia ipasavyo ili kujenga taifa lenye usawa. Amesema hayo Machi 28, 2024 wakati akizungumza na shirika la utangazaji nchini TBC kuhusu umuhimu wa matumizi sahihi ya vipimo katika jamii. Ameeleza kuwa iwapo vipimo vitatumiwa kwa usahihi watafika mbali zaidi kwa pamoja, kwani wakivitumia vibaya hata vitabu vya dini haviruhusu. Amesema kuwa iwapo watumiaji wa vipimo wataviharibu watachukuliwa hatua za kisheria ikiwemo pamoja na kutozwa faini au kifungo. Na sasa ni katika habari za kimataifa. Israeli imefanya mashambulizi ya anga ya kushambulia takribani nyumba 4 huko Rafah, ambapo watu 11 wa familia moja waliuawa na hivyo kuibua hofu miongoni mwa Wapalestina zaidi ya milioni 1.2 waliokimbia eneo hilo. Shambulio jingine huko Rafah limesababisha vifo vya mwanamke mmoja na mtoto. Eneo la magharibi mwa ukanda wa Gaza, watu wengine 7 wameuawa, ambapo jeshi la Israeli limedai kuwalenga wanamgambo wa Hamas ambapo wanatumia majengo ya raia na hospitali. Mkuu wa masuala ya habari katika shirika la kimataifa la kuwalinda watoto la Save the Children, Soraya Ali, amesema mashambulizi ya Israeli huko Rafah ni sawa na jinamizi kwa kuwa watu hawana mahali popote pa kwenda. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bintou Keita, amesema hali ya usalama mashariki mwa Kongo inazidi kuwa mbaya tangu kufanyika uchaguzi katika taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa madini. Keita amesema hayo kwenye mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kusisitiza kuwa kundi la waasi lenye mafungamano na nchi jirani ya Rwanda limekuwa likipiga hatua zaidi na kutanua eneo lake la udhibiti. Ameeleza kuwa jambo hilo limesababisha hali mbaya ya kibinadamu na kupelekea kuongezeka kwa idadi kubwa ya wakimbizi wa ndani. Naibu balozi wa Marekani katika Umoja wa Mataifa Robert Wood amelaani uvamizi wa kijeshi mashariki mwa DRC unaoendeshwa na waasi wa M23 pamoja na jeshi la ulinzi la Rwanda, huku akikemea mashambulizi dhidi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Rais wa Urusi Vladimir Putin amezionya nchi za Magharibi kuhusu kuipatia Ukraini ndege za kivita aina ya F-16, akisema hatua hiyo haitobadili chochote katika uwanja wa vita. Putin amesema ndege hizo zina uwezo wa kubeba silaha za nyuklia na hivyo atazingatia katika mikakati ya kijeshi. Rais huyo amesema kuwa ndege hizo zitalengwa kote zilipo na zitaharibiwa kama vifaa vingine. Awali, waziri wa mambo ya nje wa Ukraini Dmytro Kuleba alisema ndege hizo zinatarajiwa kuwasili nchini Ukraini katika miezi ijayo. Rais wa China Xi Jinping ametoa wito wa ushirikiano wa karibu wa kibiashara na Marekani wakati wa mkutano wa viongozi wakuu wa kibiashara wa nchi hiyo mjini Beijing. Mkutano huo unafanyika wakati mahusiano kati ya mataifa hayo mawili yakianza kuimarika baada ya kudorora kwa miaka kadhaa. Rais Xi amesisitiza kuhusu mahusiano hayo ya kiuchumi yenye manufaa kwa mataifa hayo mawili yenye uchumi mkubwa zaidi duniani, licha ya ushuru mkubwa unaotozwa na Marekani kwenye manunuzi ya bidhaa za China. Amesema kuwa mahusiano ya China na Marekani ni moja ya mahusiano muhimu zaidi katika mataifa mawili kote duniani na yanatoa mwelekeo wa siku za baadaye. Na tuhitimishe sehemu ya taarifa zetu kwa kutupa macho katika uga wa michezo. Kikosi cha Mamelodi Sundowns kimetua nchini hii leo kikiwa na zaidi ya watu 70 kwa ajili ya mchezo wa kwanza wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya kikosi cha Da Young Africans. Mchezo huo unataraji kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia majira ya saa 3 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kikosi hicho kinatajwa kumkosa nahodha wake Themba Zwane ambaye hatacheza mchezo huo baada ya kuwa na kadi tatu za njano alizopewa kwenye michezo ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Kiungo huyo mshambuliaji alipewa kadi kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe katika dakika 47, Pyramids dakika 65 na kurudia tena kwenye mechi dhidi ya Mazembe dakika ya 90 ya mchezo. Na huu ndio mwisho wa simulizi ya habari na matukio tuliyokuandalia kwa wakati huu kupitia SAUT Digital. Msimulizi wako naitwa Martin Nyoni. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii katika YouTube andika SAUT Digital, ukitembelea katika ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Thread pamoja na mtandao wa kijamii wa X, huko pia andika SAUT Digital. Katika Facebook andika Radio SAUT 96.1 FM. Endelea kusalia nasi na uwe na wakati mwema.